I'daad bi Ramadhan akanamia garte Ramadhan uf qopheessu. Nafsete yaa Rabbi guddaa ak Shacbaana nu gadhaqabte, ak Rajabaan nu qabde, Ramadhaan nu ketir nu aafee jira, yaa Rabbi nu dhaqabi. Ramadhaan sagaleen hin eegan, Ramadhaan garaachan hin eegan, Ramadhaan insha Allah du'aayin eegan, Ramadhaan niyyaan eegan, niyya dansaan eegan. Yaa Rabbi, insha Allahu taala Ramadhaan kaallee gartee nurra aqbali, kallee nuun dhaqabi. Ramadaan ka gartee akka ibaada dansa keessa fala Rabbi nu tolchii jedhan. Wanni akka Ramadaana dansaan jirtu obboleeyyan, ibaada Ramadaanaa Rabbi guddaan dacha dachaan sii jirri. Misho wanni Rabbi guddaan subhaanahu wa ta'ala nu liphu salaatii tokko wanni sii liphaniini salaatii 70ti jennabii sallallahu alaihi wasallam. Agartee ji sabriiti jibree ji agartee rizqii mu'mina keessa yazdaad kadaranii nabii sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu insha Allah waan guddoot Ramadaan agartee insha Allah fuunutu jira. Akka agartee insha Allah Rabbi guddaan balaa nurra deebisee khayri Rabbi guddaan insha Allah ta'ala nuu kenni insha Allah ta'ala. لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. الصلاة.
Wadkhuli jannati, bimaana kwa sababu duniani umejipamba na ukweli, na kwa sababu ulikuwa kweli, kule kusema ukweli kwa sababu pepo Mola ameiandaa kwa sababu ya watu kama hawa. Kwa hiyo yule anayemwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule sifa ya ukweli kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kwamba yeyote ambaye kwamba atajipamba na sifa ya ukweli, basi ni kwamba makazi yake ni peponi. Na Mtume akaendelea akasema kwamba wa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Katika maovu, na yale maovu humpelekea mtu katika moto, na hakika ya mtu kwamba mtu atasema uongo mpaka aapitishwe ama aandikiwe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu fulani ni muongo sana. Sasa ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na Jibril na malaika wanatambua mtu fulani ni muongo sana, anadanganya sana, ikiwa kumepitishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mtaa, watu wote atajua mtu fulani ni muongo. Ikiwa ni muongo, chochote ambacho kwamba utakwenda kukipata ukisema, hata kama ni ukweli, watu watasema kwamba huyu jamaa tushamzoea kwamba yeye ni muongo. Ni kwa sababu umejipamba na sifa ya uongo. Na yeyote ambaye kwamba atajipamba na sifa kama hii mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuulizwa. Usidhani kile ambacho kwamba wakizungumza wewe kudanganya watu itakuwa kimefichika. Hapana, sema ukweli, japokuwa ni uchungu mbele ya Mola, uepukane na adhabu. Lakini kama wataka adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe sema uongo ili uende ukakutane na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na muumini yoyote ambaye kwamba anamtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mwenye kujipamba na sifa njema, yeye ni mwenye kujipamba na sifa ya ukweli, kwa sababu anatambua leo nanyanyua hatua zangu, lakini kesho nitaondoka, nitasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vipi Mola akiniuliza kwa kile ambacho kwamba nimekwenda kukifanya duniani, nitamjibu nini Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo yatakikaniwa kwamba Muislamu ajipambe na sifa ya ukweli, asijipambe na sifa ya uongo, hususan yule ambaye kwamba anamtambua Mola kwa wakati huu anabubujisha machozi, anatamani kwamba Mola ambakishe mpaka Ramadhani ifike. Anaponyanyua hatua zake ni kwamba yeye anakithirisha kusema ukweli na kujisogeza kwa yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Na ndio maana katika aya ya kwanza niliyoisoma Mola anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha, na muogopeni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola anasisitiza mumuogope Mola Subhanahu wa Ta'ala, wattaqullaha. Na kama ni kumwogopa Mola Subhanahu wa Kuna faida ambazo kwamba huwa anapata. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote ambaye kwamba atamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatua zake maisha yake yote ni kwamba yeye ako karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola alieleza akasema kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yule anayemwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola anazifanya zile njia zake katika hatua zake, katika mzunguko wa maisha yake, njia za sahali, njia zenye ambazo kwamba zina sahali, kwa sababu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ataka mja kama huyo afaulu, na ile riziki yake Mola huwa anamruzuku mja huyo kwa namna asiyotarajia, yule anayemwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika wale wanaomuogopa Mola wa ambaye karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, unapoingia mwezi wa Ramadhani watu wanashindana katika mazuri. Leo ukiona chakula jioni, kuna mwingine hana chakula. Na ndio maana hata kule kwetu kule posti kule, unapoingia mwezi wa Ramadhani ikifika magharibi, utaona watu wanashindana kununua vyakula, wanatandika mkeka pale na wanamwaga chakula, kwa sababu wanajua ikiwa mimi nina chakula nyumbani, kuna mwingine ambaye kwamba hana chakula. Pengine huyu huenda kuja swala ya magharibi, akiswali magharibi itakuwa chakula chake kiko pale pale, na anaweza akala, akirudi nyumbani akawa ameshiba, na siku ya pili ataamkia na nini? Na saumu. Wanashindana katika mazuri. Ikiwa tumuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi tujisogezeni zaidi, tuwe karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kwa sababu ya kuwasaidia wale ambao kwamba pia wanaohitaji kwetu sisi. Anayemwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa hafichi mazuri, na ndio maana wale wasiomwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala na wapatia picha moja. Saa hii tunavyozungumza hapa, kuna watu ambao kwamba washachukua makaratasi kwa madaktari, na tunaamini kama si mimi ni wewe, na yawezekana hata baadhi wa hapa msikitini hawaogopi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Ana daktari wake, rafiki yake, amekwenda kuzungumza na yeye kwa sababu hataki kufunga mwezi wa Ramadhani, ameandikiwa karatasi. Sasa anapoingia nyumbani, anamuonyesha mke wake, anawaonyesha jamaa zake kwamba mimi ni mgonjwa, na ule ugonjwa ambao kwamba niko nao mimi siruhusiwi kufunga. Utamuona mwezi wa Ramadhani anakula, na ile hali yeye hana ugonjwa aina yoyote, ni njama tu ametunga. Tutakapoulizana tutasema, je, huyu anamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Umekuja na makaratasi kweli, umeonyesha, umemwonyesha mke wako, ukaonyesha watu. Je, aliyekuumba? Yule aliyekuumba akakupatia pumzi. Leo mwambiwa mtoe nini? Ushuru. Ni nani anayetoa ushuru kumpatia Mola? Useme tu natoa ushuru kumpatia Mola kwa sababu Mola amempatia pumzi. Tuulizaneni hapa, ni nani anayetoa ushuru kwa sababu ya kupumua? Ikiwa hiyo ni neema Mola amekupatia, kwa nini unamdanganya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa Mola amekupatia pumzi, amekupatia mkono na akakupatia nguvu, kwa nini wewe unamdanganya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini usijiepushe na mambo kama haya? Kwa nini uende kwa daktari ukabebe karatasi kuonyesha watu wako, kwa sababu wewe kwamba upate njia ya kula katika mwezi wa Ramadhani? Ikiwa unamdanganya mwanadamu aliyekuumba wewe, jicho lake halilali wala hapatwi na usingizi na wala hafi. Utadanganya viumbe, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala huwezi ukamdanganya. Kama sisi kweli ni Waislamu tunaomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola anatuambia wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mola ni mtambuzi kwa yale mnayoyafanya. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba viumbe, yeye.
Wa Ta'ala yeye anajua unafanya kitu gani. Je, utasaidika vipi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ambia, chukueni msome kilichopo ndani ya kitabu. Hakika mimi nilijua kwamba mtakuja kupewa kitabu changu kwa mkono wa kulia. Huyu ni yule aliyemwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akafanya mazuri, akajipamba na sifa ya ukweli, anapo aliambaye kwamba ametekeleza faradhi ya Ramadhani. Basi mja kama huyu akipewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, utamuona ana furaha ajabu. Sasa yule ambaye kwamba amedanganya watu amekwenda kuchukua karatasi za uongo. Sasa Mola akampatia kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Akimpatia mkono huu kwa mkono huu, anasema kwamba natamani nisingepewa kitabu hichi, natamani Mola Subhanahu wa Ta'ala asingenipatia kitabu hichi. Yaani yeye mwenyewe analalamika kabla hajaenda kwa jamaa zake, anasema natamani nisingepewa kitabu hichi, kwa sababu duniani ilikuwa ukisema uongo, duniani ilikuwa ukiiba, duniani ilikuwa wewe kazi yako ni kutukana watu, kazi yako wewe ilikuwa kusengenya watu, ilikuwa hauogopi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unakula nyama za watu ukidhani wenyewe hawasikii, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa Mola ni mtambuzi kwa kile ambacho kwamba unakifanya. Sasa amekupatia kitabu chako kwa mkono wa nini? Wa kushoto. Sasa ndio maana natoa barua na tamani Mola asingenipa kitabu hichi kwa mkono wa kushoto. Swali tutakuuliza, kama wewe hautaki kupewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto, tutakuuliza hicho kitabu apewe nani wakati kila mmoja na kitabu chake? Wale wana vitabu, kila mmoja na kitabu chake. Hakuna mtu ambaye kwamba hatapewa kitabu chake. Yale uliyotenda duniani utapewa. Hapa ni kwamba tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie vitabu vyetu kwa mkono wa kulia, lakini hakuna yeyote ambaye kwamba anajua kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono gani. Na ndio maana wasiomwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa wanajipitisha moja kwa moja kwamba wao ni wema, wengine ni kwamba ni watu wa motoni. Nani kakupa jukumu kama hili? Kama unamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwezi ukapitisha jambo kama hili. Muogope Mola Subhanahu wa Ta'ala na ufanye kile ambacho kwamba Mola amekuamrisha. Na ndio maana Mola anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Cheni Mola Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na muumini wa ukweli ni yule ambaye kwamba atakapopatwa na tatizo aina yoyote anamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na anakaa chini anasema, hichi kitu ambacho kwamba kimekwenda kunisibu mimi, kimekwenda kunipata, kisingenipata isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amepitisha. Na ndio maana unaona wale waumini hata wapatwe matatizo aina gani, huwa wanakuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na unapoingia mwezi wa Ramadhani, waumini wanakithirisha kufanya ibada, wanakithirisha kufanya mazuri. Unapomalizika mwezi wa Ramadhani, wanaomtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa ni wenye kulia ajabu, wanalia kwa sababu wanasema Ramadhani imefika. Leo sisi tumemwabudu Allah zaidi, tumekithirisha ibada. Sasa mwezi wa Ramadhani unaondoka, watu wanarudi katika maasi. Na katika adhabu ambayo kwamba ametoa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mja na ujeuri wake wote anafanya maasi, lakini unapofika mwezi wa Ramadhani, hata yule ambaye kwamba anatumia vitu vyake vya kiajabu ajabu, ni kwamba anaacha vitu kama vile, kwa sababu ukimuuliza mbona umeacha, atasema kwamba mimi ni kwamba mwezi wa Ramadhani unakuja. Sasa yeye anaheshimu mwezi wa Ramadhani, lakini hatambui kwamba yule aliyeleta mwezi wa Ramadhani yuko hata baada ya mwezi wa Ramadhani ukiondoka, aliyeuleta mwezi wa Ramadhani yeye ako hai na hafi. Mja kama huyu anaghafilika. Na ndio maana wale ambao kwamba wanamtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, unapoingia mwezi wa Ramadhani wanakithirisha ajabu ibada.
Tukithirisheni ikiwa sisi tunamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukithirishe kumsujudia Mola, zile sunna tukithirishe na faradhi tukithirishe katika mwezi wa Ramadhani, ili mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala sisi twende tukafaulu. Usipate na matatizo wewe mu'min ukasema jambo hili limepata kwa nini? Hapana. Aya nyingine Mola anasema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Mtume anaambiwa sema, ewe Muhammad, waambie hao hakuna jambo lolote litakalotusibu sisi, litakalotupata sisi, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo ameliandika kwetu sisi. Huwa Maulana, yeye ni Mola wetu, na Mola yeye ana uhuru kupitisha kitu chochote. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaka kupima imani ya mtu huwa anampatia mitihani mbalimbali. Sasa yule aliyemtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kujua au kufahamu kwamba hii mitihani imenipata, lakini mitihani hii Mola Subhanahu wa Ta'ala anaangalia imani yangu nitakuwa vipi. Na ndio maana sema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Kwa hiyo anayemtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba akipatwa na matatizo huwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na anayemtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hususan kwa siku ya leo nitawakumbusha kwa wakati huu kwamba utakapoingia mwezi wa Ramadhani tukithirisheni ibada, na wale wenye uwezo wajiandae kuwasaidia wale wasiojiweza, kwa sababu chochote utakachokitoa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kukikuta. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi, chochote ambacho kwamba nyinyi mtakitoa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala mtakwenda kukikuta. Kwa hiyo usije ukaona unatoa kitu kinapotea, unachokitoa Mola Subhanahu wa Ta'ala atakibakisha mpaka usimame mbele yake na akwambie kila ambacho kwamba umekifanya wewe, umekitoa, umetoa kitu fulani leo, kile kitu ambacho kwamba umetoa ni kwamba wewe na kupeleka peponi. Ndugu wapendwa wa Kiislamu, nimesema kwamba leo sikujiandaa kueleza hotuba, lakini unajua mwanadamu, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu, na Mwenyezi Mungu akipitisha jambo litakuwa, lakini kile ambacho kwamba tutakipitisha sisi ikiwa Mola hataki, basi hakiwezi kuwa, kitapita kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekipitisha. Kile ambacho kwamba umekipitisha wewe, Mola Subhanahu wa Ta'ala ana uhuru wa kukitimizia na ana uhuru wa kukiondoa. Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ana uhuru wa kufanya kitu chochote, lakini sisi hatuna uwezo. Kwa haya kwa kwamba nimezungumza, ikiwa kuna mahali nimeteleza, basi mimi mwenyewe mwanadamu, na wakati masheikh zangu wako mbele, na naamini kwamba ikiwa kuna jambo lolote basi nimeteleza, mimi ni mwanadamu, lakini ikiwa nimepata, tunahitajia zaidi dua zao kwa sababu ya kuitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye kitu kwa sababu ya ria, kuonyesha watu. Tatizo la watu sahihi wanafanya mambo kwa sababu ya ria. Ndio maana utaona baadhi ya watu ambao kwamba wamesoma na elimu zao, lakini utamwona amesimama mahali anamtusi huyu, utamwona huyu anamtusi huyu, yaani kwa sababu ataka yule adidimie, yeye awe juu katika ile wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ikiwa mtu amesimama akasema qala Allahu ta'ala, ni kwa sababu atasoma aya ya Mwenyezi Mungu, wala hasomi maneno ya mtu. Kwa hiyo kwa sababu watu sahihi, mtu akisoma kitu kidogo tu ashajiona kwamba yeye mwanachuoni, utamuona amesimama mahali anatukana watu. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu ambacho kwamba nitawaambia hususan kwa wale ambao kwamba wanashambulia watu, si wakati wa kushambuliana. Huu ni wakati wa kuwa karibu na kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala na kushikana, ili tupeleke hili jukumu ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutupatia. Na mbora katika ardhi ni yule ambaye kwamba amesoma, huyo ndio mbora. Mtume akisema kwamba khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, huyo ndio mbora katika ardhi. Mbora wenu yule ambaye kwamba kitu cha kwanza amejifundisha Ikiwa hana hata dalili, itakuwa umemtatiza. Kwa hayo kwamba nimezungumza, masheikh zangu wako hapa, na mimi nahitajia sana dua kwa wao, na naomba insha Allah masheikh zangu, niko tayari hata kupiga magoti chini yenu mniweke bakora, kwa sababu mimi ni mwanafunzi wenu, na ikiwa kuna jambo lolote ambalo kwamba nimekosea, basi wao watanirekebisha, kwa sababu ni walimu wangu. Basi kwa haya kwamba nimezungumza, tumwombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna hadina muhtadina ghayra dallin wa la mudillin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله للناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الكرام وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات وتعاقبت الليالي والأيام. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى فرض عليكم فرائض وأمركم بالقيام بها فلا تضيعوها، وأمركم بالطاعات والأعمال الصالحات، ونهاكم عن المعاصي، وحذركم عن السيئات والمحرمات. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب، وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون، وتباعدوا عن المحرمات واتقوا الله ما استطعتم، حافظوا على الصلوات، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. حافظوا على الطاعات واعملوا الصالحات يغفر لكم الذنوب ويكفر عنكم السيئات وما الله بغافل عما تعملون. ومما فرض عليكم من الفرائض صيام شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
صوموا لرؤيتي وأفطروا لرؤيتي، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30، ولا تعتمدوا في ثبوت شهر رمضان على حساب المنجمين، واعملوا بما جاء في كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم تكونوا من الفائزين، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وفي الحديث عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر رمضان فقال: لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروا، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30 أي يوما. رواه الإمام مالك عن ابن أنس رضي الله عنه في كتاب الموطأ. بارك الله لي في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر وبشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. واعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم ليوم الحساب والعقاب، واعلموا أنكم إليه ترجعون، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار في جحيم يصلونها يوم الدين. وتمسكوا بتعاليم دين الإسلام آدابه الذي ختم الله به الأديان على الإطلاق، والدين الحق الوحيد الذي لا يعبد الله إلا به. قال الله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه في الآخرة من الخاسرين. فقد رضي الله لكم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا، وقال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. كونوا عباد الله مسلمين حقا، وتمسكوا بتعاليم الشريعة المحمدية بإنها تكونوا الفائزين. قدموا الأعمال الصالحات قبل الممات، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وأكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسوله. فقال تعالى جلالا وإكراما بقدر النبي وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى رسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام خليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان أهل الكتاب وفارس المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب باب العلوم والحكم والآداب رضي الله عنهم بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. وارض اللهم عن نبينا بك خير الناس حمزة العباس، وارض اللهم عن سيدي شباب في الشباب أهل الجنة في الجنة وريحانة النبي هذه الأمة الإمام محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعن أمهما فاطمة الزهراء البتول، وعن جدتهما خديجة زوج الرسول، وعن بقية أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل كلمة الحق والإيمان والدين، وقوي شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق المغرب يا رب العالمين، وأهلك الكفرة اليوم أعداء الله المسلمين والإسلام يا ذا الجلال والإكرام، وسدد الرعاة وأعصي الرعية في الأقوال والأفعال، وعطفهم على الرعية، واهدهم إلى ما في صلاح المسلمين والإسلام، وبلغ المسلمين من خير الدارين ما يرجون. اللهم عجل دعاءنا وأصلح أحوالنا، واجعلنا لديك من المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بخاتمة السعادة يا أجمعين يا رب العالمين. اللهم كما بلغتنا رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في رمضان، اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا.
وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يسر ولا تعسر، عونك يا إله يا كريم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم في مشارق ومغاربها يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل على أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر الصلاة. الله أكبر، الله على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في يومنا هذا إلى يوم الدين. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وأن تقضي لنا بها جميع الحاجات، وأن تطهر لنا بها من جميع السيئات، وأن ترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات، وأن تبلغ لنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض حاجاتنا. اللهم أعد علينا سنينا بعد سنين وأعواما بعد أعوام في طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. ربي يا غفور اغفر ذنوبنا بالنبي والآل، فرج همومنا، فرج غمومنا، فرج كربتنا، فرج شدتنا، فرج تعبنا، فرج أمراضنا، وأصلح أولادنا وطول أعمارنا وافتح أرزاقنا واقض حاجاتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا من أجاب نوحا في قومه، يا من نصر إبراهيم على عدوه، يا من رد يوسف على يعقوب، يا من كشف ضر أيوب، يا من أجاب دعوة زكريا، يا من قبل تسبيح يونس بن متى في بطن الحوت، يا من رد موسى إلى أمه. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا يا إله الأولين والآخرين. Kaunti teena, kaunti nagaa, kaunti salaama Rabbi haa tolchu. Lafa teena rooballee arganne kan dhibillee Rabbi itti nuu darbu. Wal dhageettii salaamaa aafiyaa Rabbi nuu kennu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.